Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniuliza swali dogo la nyongeza. Kumekuwa na taarifa za kupotosha juu ya michango mashuleni hasa baada ya elimu bure. Je, ni nini maelezo ya serikali kuhusu swala hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali Mheshimiwa mjukuu wangu kutoka Kagera, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera kwa kufuatilia swala la elimu na hasa hususan watoto wa kike kama ambavyo waheshimiwa wabunge wengi hasa wanawake wanafanya kusemea wanawake wenzao ili na wenyewe baadaye wao wana mambo mazuri huko mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli nimefanya ziara mbalimbali kwenye halmashauri nyingi tangu nimepata nafasi ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kweli kwamba kumekuwa na watu wanapotosha. Lakini na wengine wanapotosha kwa kutojua, lakini na wengine wanapotosha makusudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, michango mashuleni haijazuiliwa. Michango mashuleni kilichofanyika umeweka utaratibu. Huko nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa kuna michango mingi mashuleni na inaratibiwa na walimu wameunda timu yao. Kwa hiyo kiasi kwamba baada ya kuwa na jukumu lao kubwa la kufundisha na kusimamia elimu, ikawa wengi wanagombana na wanafunzi na wazazi ili michango iende pale shuleni. Baada ya serikali kuliona hilo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa waraka wa mwaka 2015 ambao umeanza kutumika 2016. Waraka huu naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waheshimiwa wabunge waupate, unapatikana wausome. Waraka huu unaelekeza namna michango inaweza kuratibiwa katika shule zetu na imetaja kila mtu na kazi yake, kama ni ngazi ya kijiji, kama ni ngazi ya mtaa, kama ni kamati ya shule au bodi ya shule, kama ni waheshimiwa madiwani kwa maana ya WDC, kama ni waheshimiwa wabunge na halmashauri ngazi ya mkoa. Mchango kama kwenye shule kwa mfano kuna upungufu wa walimu, na tunajua kwamba tuna upungufu mkubwa wa walimu hasa masomo ya sayansi kwa sekondari na msingi, lakini wazazi wenyewe kwa utashi wakaamua kuona kuna ulazima wa kupata mwalimu hata wa kujitolea kwa michango kidogo. Kikao kinaitishwa cha wazazi, kinasimamiwa ama na mkurugenzi au na mkuu wa wilaya, ili wazazi wasilazimishwe ambao hawana uwezo. Lakini pia baada ya kukubaliana, watoto ambao wazazi wao au walezi hawatakuwa na uwezo kuchanga, ni marufuku kuwazuia kutoenda shuleni kusoma ili wakatafute michango hiyo, wachange wale wenye uwezo. Huo ndio utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umetolewa na waraka unaeleza, waheshimiwa wabunge wausome. Wale ambao wanapotosha wananchi kwamba michango hairuhusiwi, haiwezekani. Kuna watu wanakaa kwenye kijiji fulani, kwenye kata fulani, wana uwezo kwa mfano kuchimba kisima cha maji katika shule, hawezi kuzuiliwa. Cha muhimu ni kwamba tujue nani anachanga na fedha anasimamiwa na nani. Walimu wabaki na jukumu la kufundisha na watu wengine tusaidie miundombinu hii. Kazi ya kufanya elimu iwe bora Tanzania ni kazi ya serikali, kazi ya wabunge na kazi ya wadau mbalimbali wote ambao wanapenda maendeleo. Asante.